Upinge huyu mtu. Ukimshinda na kupatia tikiti, yeye nitampanga. Neguo. Nataka nitangaze ya kwamba hakuna direct nomination, hakuna mapendeleo, itakuwa free and fair na uchaguzi utaishia nomination. Kwa hivyo bwana Jenga Mabati uendelee. Na wale wengine wakuja wapinge wewe. Si ati upate direct, hakuna. Si tumekubaliana? Uchaguzi utaishia hapo. Wacha niseme mambo mbili tatu ndio nijibu Kasongo. Ndimwire kana ndikamwire? Kwanza, huyu Kasongo amekwama. Amefika mwisho. Amekataliwa Kisii, amekataliwa Western, amekataliwa Pwani, amekataliwa Nairobi. Hapa mlima ndio balaa zaidi. Nairobi kila pahali amekwama. Sasa anaona ile watu yake ya Wakalenjin watatoroka na Wasomali pale kidogo na ile watu wanampatia pesa. Sasa anafanya opinion poll ya uongo, ati ndiye anaongoza. Nyinyi mumezunguka Kenya, huyu Kasongo kuna pahali anaongoza? Anaweka opinion poll ya chama chetu cha DCP ambaye ndio chama iko na umaarufu katika Kenya. Sisi ndio tunaongoza Kenya 28%. Anasema ati sisi tuko na 5%. Sisi tumeenda nominate, tumeenda uchaguzi, tumeshinda kiti Narok. Chama mpya ya mwezi 6 Narok tumeshinda kiti. Tumekuja Nairobi Kariobangi tumeshinda kiti. Tumeenda Kakamega tumeshinda kiti. Huyu Kasongo anatengeneza opinion poll. UDA ndio iko 5%, DCP iko 28, anapindua. Anapindua. Nataka kuambia watu wetu those are fake opinion polls au watu ya Infotrack. For many years walisema Raila atashinda. Aliwahi shinda? Iko ingine inaitwa Tifa. These are fake opinion polls ambayo imewekwa na Kasongo. Na mimi nashindwa wanapigia nani simu? Walipigia nyinyi simu? Walikuja kumuuliza? They are fake things inafanywa kwa kompyuta. Ndio Kasongo watu wake wale wa nyumbani ya Rift Valley wasiogope watoroke, na wale wanampatia pesa wafanye biashara. Wakiona ako chini sasa hizo wanaweka opinion polls to cheat the few people he is having. Ignore those opinion polls. DCP is the most popular party in the country na imeonyesha wakati ya by election. Tuendelee kutengeneza chama yetu. Mambo ya masomo. Huyu mtu in 3 years, unajua nasikia akisema ati mtu angaliwe track record yake. Mwai Kibaki alichaguliwa 2002 akatutengenezea free primary education. Uhuru Kenyatta akakuja 2013, day secondary school ikakuwa ni free. In 3 years Ruto ameharibu hiyo yote. Tunaongea leo pesa ya capitation ya last year mashule haikupata. Mashule yote iko na madeni. Maprincipal wamezima simu kwa sababu ya kusumbuliwa na suppliers. Tunaenda hii January hakuna pesa ya capitation. Minister anasema iko, Kasongo anasema iko. Kama hajapeana ya last year, ni ya mwaka huu atapeana. Tena hii ni serikali confused. Ile watoto wamemaliza grade 9, vijana amepita, anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu, anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Huyu Kasongo is a confused person kwa sababu hakuna kazi anafanya, kazi yake ni kufanya deals na kutafuta pesa. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Sasa wewe Kasongo, kabla utupeleke Singapore, si ulipe pesa ya shule? Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pending bills? Sasa hii Singapore ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu, hii ni Singapore gani? Mundu ucio akwenda guthekererwo.
Na ngwĩciria twauga ndaria take njuge nĩ ngũmũtwara Singapore rĩ.